Purukushani kuelekea michezo ya ligi ya mabingwa Afrika hatua robo fainali kuitafuta nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea South Africa. Kuna mengi ya kuzungumza kuhusu mchezo huo, pasi na kusahau Simba dhidi ya Al Ahly kutokea Misri. Wana michezo wanazungumza mengi ya kile ambacho wanaweza kutueleza kuelekea michezo hiyo, na tayari hamasa zimekwisha kuanza. Leo na nimekuletea mambo ya kitofauti kuliko siku ambazo umezoea zote kupitia Kitenge TV. Nazungumza na Emmanuel Philemon, Emma mchambuzi anafahamika hivyo kupitia Instagram na mitandao mingine ambayo anatumia. Kuna mengi tunakwenda kuweka sawa hapa kuhusu mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns. Tutagusa pia Simba kidogo kile ambacho anaweza kutueleza. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Sotman, karibu sana. Tuzungumze mengi ya kiufundi, kishabiki, kimpira, vingi ambavyo utaweza kuenjoy. Karibu sana. Tuwajenga mashekhe hapa. Tusimame vizuri tuonekane. Tuko sawa?
Niko sawa kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kheri.
Heri kabisa.
Mara mwisho mimi tunaonana ilikuwa Mkapa kwa mechi ya juzi, ilikuwa Yanga na Azam Yanga ukamua sana Gwede.
Yanga na Azam. Sana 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 sana. Ile mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wetu, lakini tunamshukuru Mungu mechi iliisha salama. Maisha mengine yanaendelea. Sasa hivi tuna focus na michezo ya kimataifa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna mengi yanazungumzwa kuhusu mchezo wa Young Africans na Mamelodi Sundowns. Kila mtu anaweza la kwake, nani atashinda, nani mwenye nafasi nzuri ya kutoka na kupata ushindi siku hiyo na kufanikiwa kwenda hatua ya nusu finali. Mtazamo wako ukoje kwenye mchezo huu?
Mimi kwangu mimi naiona ni mechi nzuri. Na yani kumekuwa na maneno mengi yanayozungumzwa kuhusu mechi hiyo, na pengine naweza kusema ndio mechi inayozungumzwa zaidi kuliko mechi yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni zimekutana timu ambazo ni majianti, zote timu kubwa na wote mpira wanaujua. Ukiangalia Yanga msimu ulioisha ameenda hadi finali ya shirikisho. Ukiangalia Mamelodi nao vile vile muona amefika mbali zaidi. So ni mashindano ambayo ni mechi ambayo itakuwa ni kubwa sana. Muona na mpira utapigwa vizuri tu. Kwa hiyo ni mechi ngumu.
Okay.
Mechi ngumu sana.
Ni mechi ambayo kutabiri kikosi bado inakuwa changamoto. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji nafasi ya Joseph Gwede ipo.
Ukiniambia swala la Gwede na ile mechi, kwa kweli kwangu mimi unajua kila mtu ana mtazamo wake.
Na kuchanganya.
Ila kwangu mimi naona kama yani simpi nafasi mimi kama mimi. Yani mimi ndo ningelikuwa ndo kocha. Simpi nafasi Gwede kuanza, hata sababu simpi nafasi kwa sababu kuna kitu ambacho bado hajakionyesha kwangu mimi. Umeona? Sijajua kwa upande wa mtu mwingine anayeona mpira, lakini kwa upande mimi bado hamna kitu amenishawishi nacho, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mvivu.
Kwako wewe hujaona.
Umeona? Kwa hiyo kwa mechi kama ile ni ngumu sana kwangu mimi kumwanzisha, lakini pengine kocha mwenyewe anajua anafanya vipi kwenye mazoezi, na pengine inawezekana anafanya vizuri kwenye mazoezi, ikifika kwenye mechi inakuwa tofauti. So kwangu mimi siwezi kusema chochote kwa sababu mimi sio kocha, lakini kwa upande wangu mimi, jicho langu ninavyotazama, kwangu mimi hastahili kuanza kwenye mechi. Hususan mechi ya Mamelodi na Yanga ni ngumu, ni ngumu ndio.
Nataka tufanye jambo moja rahisi, mimi nipangie kikosi prediction ya kikosi ambacho wewe unatamani kianze mbele ya Mamelodi na mambo yatakuwa sawa. Benjamin Mkapa.
Binafsi mimi natamani kumuona Diarra akianza fullback namba 2, namba 1 Diarra, namba 2 acheze Yao Kouassi, namba 3 Lomalisa, namba 4 na 5 atacheza Baka na Jobu.
Namba 1.
Namba 6 natamani sana kumuona Uchu akiwa amerudi. Muona namba 7 nikimuona sana sana ukinianzishia nani Okra, anaitwa nani?
Augustine Okrah.
Okra mzuri sana. Namba 8 nikimuona Muda nitaenjoy pia sana. 9 mimi ukiniwekea Mzize pia sawa tu. Namba 10 ukinipangia nani huyu Aziz Ki sawa. Kushoto uniwekee tu nani
Pacome.
Pacome Zouzoua. Sababu yule ukimweka namba 10, namba 11 popote ana play, anazima vizuri, na ukimwangalia hachezi sehemu moja, anacheza karibia sehemu ya uwanja yote.
Wote anazima.
Kwa hata ukimweka upande wao atakuja huko, atakuja huko sawa. Ila kikosi hicho mimi naamini mimi Mamelodi anakufa ukiniwekea hicho kikosi.
Mna ngapi?
3.
3.
Na maana hata kama kupungua sana hapana, ila kuongezeka pia zaidi hapana, kwa sababu nao pia wamejipanga na wakuja kucheza pia.
Okay.
Ndio.
Nusu finali wewe unaiona.
Mimi naiona, na cha kuangalia kwanza kabla ya yote ni kuangalia mechi ya nyumbani kwanza kabla hata ya kwenda South Africa. Tuangalie mechi ya hapa ni vipi tunaweza kuifanya ikaishia hapa. Nakumbuka msimu ulioisha kwenye finali kulikuwa na shida kidogo. Tuliruhusu goli. Yaani kitendo cha kuruhusu tu ile goli moja tuliharibu. Umeona, yani tunaweza tukashinda hata 1-0, sawa, 2-0, lakini tusiruhusu goli hata moja. Mimi naamini itatufavor sisi kwa sababu kikosi cha Yanga ni kizuri. Kama kocha atajipanga vizuri, siwezi kusema wachezaji kwa sababu wachezaji wao tayari wamekamilika.
Kwenye yani kila idara pamekamilika, ila ni kocha tu upangaji wake ni nani atakuwa vizuri kwenye siku ya mechi, ataamka vizuri akaingia uwanjani acheze.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna wasiwasi wa kumkosa Khalid Aucho, Pacome Zouzoua ya Okwasi kutokana na mchezo dhidi ya Azam watu wawili kuumia, ya Okwasi pamoja na Pacome Zouzoua. Inawachanganya hii.
Mimi si kwanza sitamani kabisa yani kusikia kitu kama hicho, kwa sababu ni yani sitamani, yani hata ukiniambia sasa hivi yani kwamba wakikosekana wale watu ni kwenye moyo wangu nakuwa tena sina imani, na maana unanipa wakati mgumu tena wa kuanza kuwaza ni vipi utaicheza ile mechi.
Yaani hautaki hata kufikiria. Sasa viongozi wazungumza kwamba mechi sio ya yao, mechi sio ya Pacome, mechi ni ya mashabiki wa Yanga na Yanga nzima.
Of course ni mechi ya wote, lakini sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi huwa sipendi kupindisha pindisha. Akosekane Kwasi, akosekane Aucho, akosekane Zouzoua. Asa kiukweli lazima pasheki kidogo.
Patikisi.
Yaani mtu yoyote atakayemuuliza atakwambia hicho kitu, kwa sababu kuanzia ligi inaanza kila mtu ameona performance ya wachezaji wao watatu, kwamba asipokuwepo mmoja kuna kitu kinapungua, lakini pia bado kutokana na timu pengine tunazoenda kucheza nazo hazina ubora zaidi. Kwa hiyo tunapata matokeo. Lakini ukikutana na timu na ukimwangalia hata kocha mwenyewe amekuwa akifanya rotation sana kwenye, ukikutana na timu labda Dodoma Jiji, Singida, anaangalia tu uwezo wa ile timu na tunaoenda kucheza nao, anaangalia ni nani na nani waanze. Ndio maana utamkuta Pacome kaanza nje, akiona labda kidogo kama wamekaziwa sana ugumu na kuwepo, ndio utakuta wameingia ili kidogo wakabadilishe. Pengine unaweza kukuta umeshinda, unaongoza labda goli 2, lakini timu yako imezidiwa. So utafanya nini ili uweze kurudisha timu katika hali yake? Ndio wanaongeza wale wawili watatu wanaongezeka. Umeona? Ndio.
Sawa. Kwa upande wa watani zenu dhidi ya Ahli
Simba naye mechi ni ngumu, lakini unajua kwa nini?
wanatokaje wao?
Unajua wale kwa nini wale kwanza mpaka sasa hivi wao wanajiona washindi
Mpaka sasa tunavyozungumza.
wao, kwa sababu tayari washazoea ile nafasi. Sisi tunatamani kuvuka, ndio mara ya kwanza kwa miaka hivi karibuni, ndio mara ya kwanza Yanga wanaingia robo finali. So tunatamani tuende mbele zaidi, pengine tuvunje hata ile Simba wamezoea zaidi ya mara 4, sio wameshaenda robo finali, wanaishia hapo wanarudi, naisha kuwa kawaida kwao. Kwa hiyo ndio maana haizungumzi swala na mechi yao, kwa sababu tayari wao ile eneo wamelizoea, na kinachofanyika sasa hivi wao wanaamini wamemletea mtu ambaye wamemzoea, ambaye ni Al Ahly. Al Ahly kashazoeleka, kashakuja karibia mara tatu hapa msimu huu, kashakuja karibia mara tatu. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri, ni ngumu kufungika, lakini pia wameshazoeleka. Kwa hiyo wale waona kama kawaida, lakini pia Simba anaweza katoka pia. Kwa sababu Al Ahly ni kama Real Madrid, ikifikia kwenye hatua kama hizo inakuwa ni hatari sana. Umeona, inakuwa ni timu moja hatari sana. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni nzuri, na Simba wakijipanga vizuri wanaweza wakashinda.
Unaona nusu.
Moja kwa moja siwezi kusema hilo kwa sababu kwanza tuangalie mechi za hapa.
Lakini Yanga unawaona nusu.
Nikwambie kitu, mechi zote ni ngumu. Mimi naongea lakini wajua mpira uchezwi mdomoni.
Uwanjani.
Mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini kwanza kabla ya yote support itakayopatikana upande wetu sisi, upande wa Yanga, kiukweli pia itachangia, itawapa motisha wachezaji, watafanya vizuri. Upande wa Simba vile vile wakijichanga vizuri, mashabiki wakaenda kwa wingi uwanjani, pia bado kila kitu kitaonekana. Sasa hivi umemsikia waziri anaongelea swala la uzalendo. Ni sawa, uzalendo ni sawa, lakini ninachoamini huwezi kumwambia mtu wa Simba avae jezi ya Yanga, ni uongo. Lakini kwenye nafsi atabaki tu kwamba mimi nataka nishabikie timu pinzani. Tunachotaka ni umoja wetu. Tunafanya nini ili kuweza kuvuka ile eneo? Ni kupambana, kuwapa moyo wachezaji wetu ili tuweze kuvuka hii hatua.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Ulimkataa sana Gwede. Alafu anahusishwa Prince Dube kujiunga na Young Africans kama itawezekana. Lakini testi zimemea zaidi Simba. Hivi ukikuwa Gwede na Prince Dube unaondoka na nani?
mimi moja kwa moja, hata kama ingelikuwa ni wewe siku ndio maana nakwambia mimi naamini hata kama ingelikuwa ni wewe, siku zote kile unachokiona ndicho huwa kinafaa.
Wewe sasa sio mimi.
Kile ambacho umeshakiona kimefanya nini. Gwede mimi ameletwa, nimemuona kwenye mechi kama 5 hivi, lakini bado hajafikia performance ya Dube. Dube ni mchezaji mmoja hatari sana. Na swala la majeraha, watu wakwambia oh, ana majeraha sana. Pengine unajua wachezaji bana nao wanatamani timu zao ziko zinafanya vizuri, wawe na wapate makombe, umeona na yeye pia anajitangaza peke yake. Kwa hiyo Dube ni mchezaji mzuri. Azam alipo ni sehemu salama ndio, Sawa, hela atapata na nini, lakini pia bado ile ya kwake yeye ni kipi atakipata faida yake yeye.
Kama rekodi kama mchezaji.
Umeona, kwamba sasa hivi nataka nitoke Azam labda niende kucheza hata ligi ya nje tofauti na hapa. Yuko nje ndio hapa, lakini kuna zaidi ya hapa Tanzania. So atafanya nini? Kwa hiyo nitaonekanaje? Azam wa raundi ya kwanza tu kwenye mashindano ya shirikisho klabu bingwa anatoka. Umeona, ni watu ambao kwa kweli hawajawekeza kwa upande huo. Umeona, kwa hiyo Dube ni mimi na yani hata leo ningeambiwa chagua sasa hivi kuna replacement tufanye, mama yangu nilikuwa namweka Prince Dube akaanze kwenye mechi ya Mamelodi. Na naamini namtoa.
Unamchomoa Gwede bwana.
Mimi kweli watu wengi watachukia, watafanyaje nikizungumza, lakini namtoa. Mimi namtoa.
Unamtia Prince.
Namweka Prince Dube. Bonge ya mchezaji.
Mzize?
Mzize naye atacheza kwa sababu nafasi bado ipo.
Ndo Mzize Prince Dube.
Sasa Mzize mimi namwanzisha.
Yeah, hapo bado changamoto
Mzize namwanzisha kwa sababu unajua hata timu za taifa zinavyoitwa wanafanya kitu kimoja, mtu anayecheza anayeonekana. Sasa hivi Prince Dube ana muda sana hajacheza.
Yeah.
Kwa hiyo sijajua performance yake ya sasa hivi ikoje, lakini Mzize namuona kila siku. Asipochezeshwa mimi mwenyewe nawaza kwa nini hajaanzishwa leo? Kwa sababu anaipa pressure nani timu pinzani. Mabeki wanapewa pressure na Mzize. Mzize anaweza asifunge lakini akakusababishia mabeki wawili wasipande. Umeona tayari ni ile ni nafasi ambayo wewe umeipata kama mpinzani. Umeona kwamba huyu hapandi. Na maana nafasi wale beki wawili wasipopanda, na maana tayari kuna nafasi ya mtu mmoja ambaye yuko free ambaye anaweza kuiathiri ile timu pinzani. Kwa maana hiyo Mzize hata asipofunga akisimama tu pale inatosha. Na ukumbusha kitu kimoja, alikuwepo Sadness, sio alikuwa anaitwa Sadness Holcomb.
Contage.
Afu alikuwepo mwenzake yule, sio alikuwa anaitwa nani kipindi ile alikuja achana ipe, ipe bana.
Mimi nakukumbusha Juma Balinya.
Walikuwa